Andei, Makueni.
Kwingineko, serikali inajizatiti kutafuta shilingi bilioni 14 ili kuwezesha mradi wa stima kwa kila nyumba sehemu za mashinani baada ya kuafikiwa baada ya kupunguzwa kwa bajeti kwenye wizara mbalimbali. Katibu kwenye wizara ya Kawi Alex Wachira amesema hayo huko Kieni kwenye kaunti ya Nyeri ambapo wakazi watanufaika na usambazaji wa stima katika maeneo ya mashinani. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la usambazaji umeme mashinani REREC, Daktari Rose Mkalama anasema usambazaji huu wa stima utasaidia pakubwa hata kubuni nafasi za ajira.
Twende, twende, twende.
Let us do what we call local content. Kutoka hapa hapa tu vijijini, tuko na vijana wa kutosha na watatufanyia hii kazi. Na vijana wengine wamefanya kazi ya wiring. Mmefanya mko electricians. Make sure umepata license ya EPRA. Ukipata license ya EPRA, hao wananchi wote utawaunganishia stima. Tafuteni vijana humu humu vijijini waweze kuwaunganishia stima, pia wao na pia wapate pesa mfukoni, ajira mfukoni.
Have a slower pace of electrification, but we are still trying to do the best we can, and hopefully also checking on development partners to see if they can be able to bridge the gap that has been left by the 14.5 billion. And then hopefully should the revenue collection be improved in the next quarter or so, maybe in the supplementary budget too, we may have some increment. We may not probably get the 14.5, but we may get something to ensure that the program doesn't stop and we accelerate the connectivity.
Hatujawahi kuwa na stima katika kijiji hicho, na wakati wowote tunakuwa na giza, na kwa hakika ingekuwa ni jambo la maana sana tukiletewa zile waya za HT kisha tuletewe transformer ili kijiji yetu iweze kuwa na maendeleo, maana stima ni maendeleo. Tungefurahia sana.
Naam, kulingana na taasisi ya Kenya ya mwaka 2019 ya utafiti na uchambuzi